Siku kama hii ya leo Mungu alikuja.
A day like today, God came.
Mungu alivaa mwili.
God wore the flesh.
Akaja duniani.
And he came to the world.
Akawa pamoja nasi.
He became with us.
Emmanuel. Emmanuel.
God with us.
Akawa pamoja watu wote, hata paganism.
Nasi.
Even the paganisms.
Akisema Mungu yuko pamoja nami hajakosea. Hello? Kwa sababu Mungu pamoja nasi, Mungu yuko pamoja nasi.
Hello. Because God with us.
Mungu anasema nitafanya maskani yangu kuwa pamoja na wanadamu.
Wanadamu.
Maskani yake Mungu ni hapa duniani sasa hivi. Mungu yupo katika dunia, yupo.
God is in the world.
Hello?
Hello.
Yuko pamoja nasi, yuko pamoja na watu.
He is together with us.
Maana yake hata Muislamu akisema Emmanuel hakosei. Mungu pamoja nasi, Mungu yuko pamoja nasi. Mungu hayuko tena mbinguni, Mungu tunaye, yuko pamoja na wanadamu. Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mungu pamoja nasi wote, sio sisi tu tuliompokea.
God with us.
No, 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 no.
Not only us.
Mungu hayuko mbali, Mungu yuko hapa pamoja nasi.
God is not far. God is here together with us.
Lakini sasa kuna namna ambayo inaenda zaidi, anatoka kuwa pamoja nasi alafu anakuwa ndani yako wewe. Yaani anaishi na wewe ndani. Maandiko yanasema waraka wa kwanza Yohana 5:14. Kila akilia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa wapi?
Ndani yake.
Ndani yake. Kwa inaondoka kuwa Mungu pamoja nasi, inakuja kuwa Mungu ndani yako, Mungu ndani yangu.
It comes from God with us to God in us. God in me.
Hello.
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 Mungu alikuja duniani, lakini lengo lake sio kuishi duniani.
God came to the world. His purpose was not to live in the world.
Lengo lake ni kuishi ndani yako, lengo lake ni kuishi ndani yangu, lengo lake ni kuishi ndani ya watu wake.
It is to live in you. His purpose is to live in me. It is to live in his people.
Hello. Lengo lake sio kuishi dunia.
Hello.
Kama ingekuwa ni hivyo, basi si angeamua kukaa tangu awali.
His purpose is not to live in the world.
Lengo lake sio kuishi duniani.
His purpose is not to live in the world.
Lengo lake ni kuishi ndani ya watu wake.
It is to live in his people.
Ukitembea Mungu anatembea.
When you walk, God walks.
Ukiongea Mungu anaongea.
When you speak, God speaks.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Okay, Mathayo 1:23 soma hapo.
Nao watamwita jina lake Emmanuel.
Angalia hapo, kabla hajafa atazaa mwana.
Before he died,
Kitendo cha kuzaliwa cha kumzaa tu yule mwana watamuita Emmanuel.
the act of giving birth to the son shall be called Emmanuel.
Wakati huo hajafa. Leo hii sisi tunajivunia tunaposema ni mwili wa Kristo, kanisa la Kristo.
At that time he had not died.
Kanisa lilikuja baada ya resurrection.
The church came after resurrection.
Hello?
Hello.
Kanisa lilizaliwa baada ya Yesu kufufuka.
The church was born after the resurrection of Christ.
Lakini hapa maandiko yanasema Mungu pamoja nasi alipokuja tu katika ulimwengu. Mungu pamoja nasi. Mungu yuko pamoja nasi. Mamajusi walipoenda na kusujudu pale, walisujudu pamoja na Mungu. Hallelujah. Hello.
Hello.
Lakini sasa inakwenda zaidi, wewe lazima ujue kwamba sio pamoja nasi tena, bali Mungu ndani. Wangapi wananielewa?